Habari gani ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, bado tupo msibani hapa ambapo tumekuja kumsindikiza ndugu yetu ambaye ni Osmy Pochi, lakini pia napata nafasi ya kupiga story na watu tofauti tofauti kwa kupata maoni yao, zaidi sana wasanii ambao wanafanya mziki hapa nyumbani kwetu. Habari?
Poa.
Uko poa? Watazamaji wa Alobo Vibes TV, alafu ujitambulishe kwa majina.
Naitwa Single Mother.
Okay, Single Mother.
Yeah.
Okay, Single Mother, ukipata nafasi ya kumuongelea Osmy Pochi kwa dakika 2, sawa? Unaweza ukamuongelea kwa namna gani au kwa staili gani?
Kwanza naweza nikasema na huzuni sana kwa maana alikuwa ni mtu muhimu kwangu. Alikuwa ni rafiki yangu kipenzi. So na licha ya hivyo niliwahi kufanya naye ngoma lakini haijatoka. Yeah. Hivyo hivyo tu nilihuzunika sana. Yeah. Na
Kuna ngoma ambayo mlifanikiwa kufanya na Osmy Pochi?
tulifanikiwa kufanya lakini hajaiposti. Yeah.
Haijatoka.
Yeah.
Okay.
Ah?
Haijatoka mpaka sasa.
Mpaka sasa, yani ipo studio kwa tu WhatsApp. Yeah. Ipo studio na tulikuwa tunapangilia kwenda kuichukua. Kwa bahati mbaya ndo hivyo sasa. Nimetokea.
We, taarifa za Osmy Pochi kutuacha ulizipokea ukiwa wapi na ulizipokeaje?
Nilipokea nipo nyumbani kwa nilishinda mwanangu alikuwa anaumwa. So nikaenda kumtibisha mtoto nikarudi nyumbani. Afu nikawa najihisi hali fulani hivi kama nachoka, kama nitaumwa, lakini nilihisi ni uchovu wa ugonjwa wa mwanangu. Lakini kumbe ilikuwa kama hivyo tu. Nilikaa nikatafakari mpaka nikalala mchana, na siku hizo mimi silalagi mchana. Nalaga tu kuwindawinda kusoma nyimbo nini. Yeah. Ikaja taarifa, yani nililala nikapitiwa na usingizi. Mara ghafla nikapigiwa simu na wifi yangu ambaye anaitwa Mapendo. Sasa alinipigia simu akaniambia kuwa yule mkaka ambaye mlikuwa ulisema unatoka naye studio amefariki. Mimi nikawa siamini. So maana kwanza ilinistua, nikasimama kitandani nikamwambia hapana, hawezi akafariki, maana jana nimuona tena kazini kwake. Hawezi akafariki. Akaniambia sasa uamini, amekutwa amejinyonga, sijui amejinyonga. Nikasema hapana, hawezi akafa hivyo. Nikachukua simu kama siamini hivi mawenge, nikawa nampigia simu. Ikawa inapatikana lakini haikuwa inapokelewa. Vile vile nilianza safari nikaja hadi RNA nikaja kumuulizia hivi ni kweli, akanionyesha posti. Nikasema hapana, mpaka hapo bado sijaamini. So ilichukua tu nikaondoka zangu nikaa kule nikatulia. Nilihuzunika sana. So ilipelekea mpaka nikalia sana, mpaka niko hapa hivi. Sijaamini mpaka nishuhudie hivi. Yaani mpaka sijaamini. Yeah, natamani nipite hata mbele nimuone hivi. Lakini mati ndio hivyo tu.
Poleni sana.
Shapoa.
Lakini pia asante kwa muda wako.
Asante pia.
Bana, napata nafasi ya kupiga story na watu tofauti tofauti. Mambo vipi?
Poa.
Kama kama.
Ndiyo.
Bana, poleni sana kwa msiba na kuachwa na ndugu yetu ambaye alikuwa anafahamika kama Osmy Pochi. EDUINE, ukipata nafasi ya kumuongelea Osmy Pochi kwa uchache, wewe unamuongelea kwa namna gani?
Hamna, mimi sina cha kuongea. Labda tu nasikitika zaidi sana.
Taarifa za Osmy Pochi kutuacha ulizipata ukiwa wapi na ulizipokeaje?
Nilikuwa nyumbani. Yeah.
Ulizipokeaje taarifa za Osmy kutuacha?
Yaani nilivyosikia niliumia sana. Yaani kwanza nilikuwa sijajua ni yeye. Taarifa ilikuwa kuja ni Biambesi. Kuna mtu aliyenipa taarifa akasema eti Biambesi. Nikasema Biambesi. Mimi kutaka kupiga nani simu akasema eti hamna, sio yeye, ndo akasema. Yeah.
Poleni sana.
Asante.
Asante sana. Teddy, mambo?
Poa za niko poa.
Uko poa? Mishe zinaenda kama kawaida.
Zinaenda.
Na bana, poleni sana kwa msiba na kuachwa na ndugu yetu ambaye ni Osmy Pochi.
Tushapoa.
Teddy, ukipata nafasi ya kumwongelea Osmy kwa dakika 2 au dakika 1, wewe unamzungumziaje Osmy?
Mimi kwanza naweza nikasema na huzuni sana kwa sababu alikuwa mtu wangu wa karibu. Jumapili nilikuwa naye, tulikuwa sote mpirani, lakini Yaani ni vitu tu vya kushangaza. Jumatatu ile sijui mida ya saa 8 ndo niliona posti. Mimi mwenyewe nikasema labda sijui ni hivi vya makiki vyao, nikawa nimepotezea tu. Mara pili tena nikaingia Facebook ndo nikakuta sijui watu karibuni hata 7. Nikampigia Tusei akaniambia eti kwa sababu kuna ngoma ambayo tulikuwa tunaandaa na yeye Osmy Pochi, ila yeye alikuwa ameshaweka sauti, mimi ndo nilikuwa nahitajika niende kumalizia. Nikampigia Osmy nani sorry Tusei, nikamwambia Tusei, Osmy ameshaweka sauti, natakiwa na mimi siku ya pili nije niweke sauti. Akaniambia mbona Osmy amefariki? Nikasema acha masiala, mambo mengine sio kama nayo. Mimi jana nilikuwa na Osmy na niliongea naye vizuri, akaniambia ratiba yote. Nikaona kuna kakangu alikuwa maeneo ya huku, nikampigia simu akasema ndo hivyo amefariki. Mimi naweza nikasema kwanza Osmy Pochi alikuwa mtu ambaye sio mzoefu kwa kuongea, ni mpole. Yaani hata haya mambo sijui wavulana wengine wanazungumziwa mambo mabaya mabaya kwa nayo, kwa alikuwa mtu simple sana, mtoto mwenzake mkubwa mwenzake kama na hivi. Lakini yani niseme tu mimi kwa upande wangu nahuzunika sana tena sana. Ndio naweza nikasema Mungu tu amlaze mahala pema peponi tu, ndio naweza nikasema.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Nakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo mwisho, na nakushukuru wewe ambao unaendelea kuikumbatia Alobo Vibes TV kama sehemu ya familia yako. Tunakuheshimia, tunasema Alobo Vibes TV 2024, respect mwanzo mpaka mwisho. Behind the camera amesimama Fadhili Kmax, huyo ni Mtebwa TZA, Mr. Haujui.